Haya. Hii naanza kuchoka jo.
Ah.
Na kuna hii story ilinichekesha sana last weekend.
Najua tu ni story ya uongo.
Nyonyo nyonyo nyonyo. Story si ni yangu, si yako. Si mimi ndio nilikuwa kwa scene. Unajuaje ni uongo na huku kuwa?
I wonder.
Mi Johnte sitaki kusikiza story zako.
Haya, haya. Hata choices ni mbili peke yake. Either usikie story yangu ama moja ya rasa. Pick one of the above.
Sawa, kusikiza story.
Nice choice. Haya, unaona huyu Mkisii mwenye alihania hata kwa plot yetu, hata next door.
Anaitwa Makori.
Ati Nakori.
Si ndio?
Uko sure Nakori ni jina ya mtu? Anyway, ni sijui jina yake. Ni najua tu anakuwaga makanga wa Embakasi.
Ulijuaje?
Ai, si naonanga akiingia usiku saa 8. Kana amevaa shati imeandikwa Embassava.
Oh.
Nyo. Si ninakwambia story ni yangu. Sasa Nakori last weekend venye alifunga wera, si alikuja na kanrendo.
Aha.
I think alikachota nini, Tightline. Hiyo stage inajiita stage mpya. Kaden kakakufia Nakori. Juu kalidadua sare. Venye waliingia kwa nyumba, ploti inatulia, ni saa 8 za usiku. Kidogo kidogo kana ploti inatulia tulia. Nikasikia, "Tightline doni ndao, Tightline doni ndao, wale wa haraka." Du, du. Nikasikia, "Wui! Nakori, unataka kuniangamiza."
Ni nini imefanyika?
Si ni Nakori anaota akiwa job. Anaota ati ni kugonga anagonga gari ya nini? Ya Embassava. Kumbe ni Mweni anagongwa.
Ati Mweni, kwani dem ni Mkamba?
Si nilikwambia alimchukua hata Tightline? Hata anaitwa stage mpya. Hoi, nilihurumia Mweni. Unajua makanga wa Embassava venye wanagongaga hizo gari na nguvu. Hebu siku moja uangalie hizo dasi za Embassava zote hata kwa mlango. Uone zote zinakuwaga na dent.
Sasa Mweni ndio anagongwa.
Dhana. Nakori akaendelea kugonga Mweni. Mweni akaendelea kupiga nduru. Ati Nakori unaninaliza kiangai. Unajua ploti nzima mi ndio nilitoka wa kwanza kwenda kusaidia.
Hao wengine hawakutoka?
Hapana, si walikuwa wanafikiria hizo ni sauti zenye watu hutoa wakiwa
kasa. Ai, Johnte, lakini watu wakiwa kasa wanaweza sema ati wale wa haraka doni pipe 30.
Watu wengi hutaja kazi yao. Unaona kama mechanic, unaweza sikia, "Hey, kaza na namba 13." Ah!
Johnte, wacha uongo.
Walai ni ukweli. Ana Jafri Nosiria. Utasikia kona jina naitwa Jafri Nosiria. Katibu mkuu gatuzi la Nairobi. Ui. Nafuta ni ya ndege hiyo.
Na sasa ulisaidiaje?
Nilichungulia kwa dirisha nikaambia Mweni, "Mweni, wajifanye ni abiria. Yo, ukitaka makanga apunguze nini, kelele ya kugonga gonga gari, unamwambia tu jina moja, siendi." So Nakori venye anaendelea tu kugonga gari ati, "Oe, doni taithu 30, wale wa haraka." Mweni akasema kwa sauti, "Siendi." Nakori akatulia.
Alafu?
So Nakori kuamka asubuhi, akapata Mweni alienda.
Alienda wapi sasa?
Sasa na ni usiku wa manane. Na Mweni alikataa kuendelea kulala kwa Nakori. So unajijazia tu. Wewe ni mtu mzima.
Johnte, ulileta msichana wa Makori huku na hata sikusikia.
Sasa wewe na venye unalalanga kana nightie, eh?
Johnte, ukaleta msichana wa jirani yetu na hata hajakaa huku sana. Usiku wa manane.
Hi cousins.
Le monde part en couille. Non.